Zile tetesi za kwamba rais wa Rwanda anajiandaa kumwandaa mwanaye wa kike kuwa rais amezikanusha. Sawa bwana, sio kweli. Sema hapana bwana. Hiyo zilishaanza kuzungumza hizo story. Sasa yeye jana amekanusha. Sema bwana haandai mtu. Amwandae mtoto wake wa kike bwana. Sije mkamfikiria vibaya.
Kwa maana anaandaa mwanae mapema.
Anasema anaandaa mwanaye mapema aje awe rais nini, akasema fanyi hivyo bwana.
Yes, siasa za Rwanda nao ni siasa ambazo kama zilivyo katika siasa nyingi za Kiafrika. Na kuna vitu viwili vya msingi hapo Bwana Mtei. Moja, Paul Kagame ana vijana wake wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Kuna mmoja aitwa Ian Kagame na huyo wa kike. Sasa of course yule mwanae wa kiume alisoma Uingereza, masuala fulani ya kimkakati. Sasa hivi amekuwa ni sehemu ya protocol ya baba yake. Lakini vile kuna mwanae. Kwa hiyo baada ya Paul Kagame of course katika yale mapinduzi ya mwaka 94 tunafahamu Rwanda genocide, alikuwa kuna jeshi la Mzee Museveni, Rwanda Patriotic Front kutazama, kikaja kashinda uchaguzi mwaka 2000. Leo hii Kagame anaongozwa zaidi ya miaka 25 katika nchi ya Rwanda. Sasa hoja sasa hivi ilikuwa ni kwamba uchaguzi mwaka jana ameshinda kwa asilimia 99. Ukitazama Paul Kagame nchini Rwanda. Sasa je, watu wanawaza future ya Rwanda miaka 20. Nani atakuja kuwa ni succession plan? Ndio hoja msingi ipo hapo. Yaani Paul Kagame si ameijenga Rwanda, kwa sababu unapozungumzia sasa hivi Rwanda leo huwezi kutofautisha na Paul Kagame.
Kagame yeye ndo kaijenga.
Ametransform sana nchi ya Rwanda na wengi wanaitazama kwamba Rwanda kama ni akili yake, of course.
Yaani ilivyo ni kama ni akili yake.
Hiyo ni architecture yake. Na wengi wanahitaji kwamba Rwanda kama ni Singapore ya Afrika Mashariki. Ime teknolojia, imejenga watu, masuala ya ubunifu, vitu kama hivyo hapo. Sasa je, nani succession plan? Sawa wa nchi ya Rwanda. Sasa hapo inakuja mjadala kwamba kuna hao wanaye wawili, huyo wa kike na huyo wa kiume, kwamba wanataja kwamba watakuja kuwa ni successor wa baba yao. Sasa ni kauli ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiikataa ukitazama. Lakini katika siasa za Kiafrika unafahamu namna gani baada ya viongozi kuondoka huwa wanajaribu kuja na mtazamo mwingine ambao taswira nyingine ambayo itakuwa inaakisi katika viongozi wao. Kwa wakosoaji wake wamekuwa wakizungumza, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba hana mpango huo na yupo katika kuijenga nchi ya Rwanda ili kuhakikisha kwamba Rwanda inakuwa katika mojawapo ya nchi ambayo inavutia, ni nchi ambayo imejijenga. Na watu tunafahamu kwa mfano kile ambacho kilitokea mwaka 94 imekuwa ni historia mbaya zaidi ya Rwanda. Hata leo hii tunapozungumzia ICC, si ICJ, reference imekuwa ni mwaka 94, ukiacha mauaji ya Hitler ya Holocaust, reference imekuwa ni mauaji ya Rwanda genocide. Kwa hiyo kweli Paul Kagame amesema kwamba mwache kwanza, ameshinda uchaguzi, ana wajibu wa msingi wa kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuijenga Rwanda, na alishinda kwa asilimia 99.
99.
Kwa wapinzani wake wale wawili hata asilimia moja moja hawakupata.
Morning Express.
Mbona cheka?
Nimefurahi tu na hizo asilimia 99.
Kwamba
Manake nchi nzima fresh. Sasa bana, tumalizie na hili la kauli ya Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Rwanda, wa Uganda. Yaani anasema huenda kwaja katokea vita yake na Kenya, yani ya Uganda na Kenya huko mbeleni. Anasema bana bahari ya Hindi ni yake.
Bali ndi yake. Mbona tension nyingine?
Anasema hilo lisipotazamwa huenda siku moja wakapigana na Kenya wazi wazi. Ameweka wazi jana, alikuwa anahojiwa na miongoni mwa chombo cha habari kule Rwanda, kule Uganda.
Kaeka wazi. Na kumbuka huyu ni rais wa nchi.
Rais wa nchi anasema hivyo kwamba kwa baadaye huko sije kulaumiana, tutakuja kuwa na vita na Kenya kwa sababu tu ya hii bahari ya Hindi.
Anasema hivyo.
Rais Museveni amesema Uganda ina haki ya kutumia bahari ya Hindi kama mali yake na sehemu ya nchi hiyo. Alikuwa akizungumza jana ambapo ametahadharisha kuwa huenda baadaye kukatokea vita endapo Uganda itanyimwa haki yake ya kutumia bahari ya Hindi kwa masuala ya kiuchumi na usalama wa nchi hiyo.
Yes, kwanza Mtei ni kwamba imekuwa ni kauli nzito kidogo ukitazama katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, kwa sababu ni kauli ambayo sasa inaenda kupeleka tension kubwa zaidi katika ukanda wetu wa maziwa makuu. Tunafahamu kwa mfano nchi ya Uganda imekuwa ikitumia zaidi bandari ya Mombasa na bandari ya Tanga, hata bandari ya Dar es Salaam kwa lengo la kupitisha bidhaa zake. Na kama unafahamu kwamba sasa hivi unajua katika hizi nchi za dunia, yani unapokuwa na jiografia madhubuti Inakupa tunasema ile power politics katika jiografia za kikanda. Si hapa nikitoka nimeeleweka. Yaani nchi yako inapokuwa na jiografia nzuri inakuwa inakupa power politics za kuweza hata kuwa na nguvu ya kisiasa dhidi ya wengine. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano sisi Tanzania, sisi ni nchi ambayo ni tunasema ni gateway, ni lango. Kwa sisi kuna power politics yetu, kuna jiografia ya Afrika Mashariki, sisi ni tunasema ni super power. Kwa sababu wengine wanatutegemea sisi katika mahitaji yao. Sasa kulikuwa kuna bomba kwa mfano la mafuta ambayo itoka Hoima mpaka huku Tanga, ambayo itakuwa liende Mombasa. Mzee Museveni akaamua lije huku Tanzania. Lakini vile kuna kuwa nilikuwa natazama jana baada ya kauli moja ya kampuni ya Uganda, naomba nitaje hapa ili nisikosee, inaitwa UNOC. Mwaka jana iliamua kununua mafuta yake yote na kuzipa kampuni za ndani kama usambazaji kampuni za ndani za mafuta na kuacha kutegemea bandari ya Kenya na kampuni za Kenya. Kwa hiyo kumekuwa kuna vita hiyo ya kibiashara kati ya taifa la Kenya na taifa ya Uganda.
Na Uganda.
Lakini vile lile bomba la mafuta ukitazama itakiwa liende Mombasa, lakini kwa sababu sisi na Uganda tuna historia, sisi na Museveni tuna historia, kwa likaja huku kwetu Tanzania. Kwa sasa kumekuwa kuna hizo tunasema geographical rival katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa kauli hii ukitazama sasa inahitaji mazungumzo ya kidiplomasia. Namna gani viongozi wataweza kukaa kuzungumza namna gani sasa hizi nchi ambazo zinategemea bandari kwa watu wengine ziweze kufanyaje kunufaika na hizo jiografia zao, kwa sababu ni kweli duniani leo hii kwa mfano kuna mataifa ambayo kwa kutumia jiografia yake yamekuwa kuweza kudhibiti nchi nyingine. Kwa mfano vita ya Urusi na Ukraine. Yaani vita ya Urusi na Ukraine, ukiacha kwamba si Ukraine nchi ya kimkakati, lakini sababu ya msingi ambayo imemfanya Urusi kwenda Ukraine ni eneo la kuweza kudhibiti maeneo ya Crimea. Na unapodhibiti Crimea unakuwa na ushawishi katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo msingi wa vita ya Ukraine sio mipaka, yani namna gani Urusi anakuwa na ushawishi katika nchi za Ulaya. Sasa hii zitakuwa ni hidden agenda katika mataifa. Kwa hiyo imekuwa ni kauli kubwa ambayo imeshtua Afrika Mashariki, lakini tunaamini kwamba kuna siasa za maziwa makuu, diplomasia, tuna Afrika Mashariki, tuna SADC, tuna AU. Watakao watazungumza itaweza kupunguza tension kubwa kati ya Kampala na Nairobi.